Kikosi cha timu cha taifa cha Tanzania Taifa Stars ambayo inategemea kukipiga hapo majira ya saa 10 ya jioni, wametoa lineup muda si mrefu tukimuona Feisal Salum akiwa ameanza, lakini kapteni kabisa kama bila kumsahau so mwingine Mbwana Samatta, lakini Simon Msuva na wengine wengi katika hichi kikosi ambacho kinaenda kupambana dhidi ya Uganda. Hivyo tutarajie mambo makubwa zaidi kukifanya huko Uganda na kutuwakilisha vyema. Lakini ukiacha na mchezo huo, watakuja tarehe 28, watakuja kumaliza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Uganda ambao tukiwa tupo nyumbani, hamasa zake zikianzia jana, tukiwaona wasemaji wa timu tatu akiwa Hemedi Ally, Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe, nikimaanisha Azam FC, Simba lakini na Yanga, wakiwa wana hamasisha wananchi kusogea karibu na kuisapoti timu yao ya taifa kuelekea mchezo wao dhidi ya Uganda tarehe 28. Hivyo Watanzania wameshakuwa tayari wana hamasa kabisa na timu yao ya Tanzania kuiona ikifika ikipiga hatua zaidi, isiyo tu kuishie kwenye virabu, lakini iendelee mbele pia. Kwa hiyo tutarajia mambo makubwa Taifa Stars leo kutuonyesha, na lakini Mohamed Mbwana Samatta, kumlazi Mbwana Samatta amezungumza na vyombo vya habari huko nchini Misri akisema sisi tutaenda kucheza mpira, tutawaheshimu wapinzani wetu, lakini tutacheza ule mpira na maelekezo ya kocha yote ambayo tutayafuata. Hivyo tutategemea matokeo zaidi ya ushindi. Ikiwa mambo yamekuwa sana, basi tutarudi na draw. Hivyo Mbwana Samatta aliongea kwa confidence kweli kweli kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Uganda ambao unachezeka katika majira ya saa 10 huko nchini Misri. Kwa hiyo tutakuwa mubashara na usisahau kuwa karibu na chaneli yako hii ya One Touch TV, tutaposti magoli yote ambayo yataingia nyavuni. Bwana, hii ni One Touch, lakini usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapa unaitakia ushindi taifa. Kikosi cha timu cha taifa cha Tanzania Taifa Stars ambayo inategemea kukipiga hapo majira ya saa 10 ya jioni, wametoa lineup muda si mrefu tukimuona Feisal Salum akiwa ameanza, lakini kapteni kabisa kama bila kumsahau so mwingine Mbwana Samatta, lakini Simon Msuva na wengine wengi katika hichi kikosi ambacho kinaenda kupambana dhidi ya Uganda. Hivyo tutarajie mambo makubwa zaidi kukifanya huko Uganda na kutuwakilisha vyema. Lakini ukiacha na mchezo huo, watakuja tarehe 28, watakuja kumaliza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Uganda ambao tukiwa tupo nyumbani, hamasa zake zikianzia jana, tukiwaona wasemaji wa timu tatu akiwa Hemedi Ally, Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe, nikimaanisha Azam FC, Simba lakini na Yanga, wakiwa wana hamasisha wananchi kusogea karibu na kuisapoti timu yao ya taifa kuelekea mchezo wao dhidi ya Uganda tarehe 28. Hivyo Watanzania wameshakuwa tayari wana hamasa kabisa na timu yao ya Tanzania kuiona ikifika ikipiga hatua zaidi, isiyo tu kuishie kwenye virabu, lakini iendelee mbele pia. Kwa hiyo tutarajia mambo makubwa Taifa Stars leo kutuonyesha, na lakini Mohamed Mbwana Samatta, kumlazi Mbwana Samatta amezungumza na vyombo vya habari huko nchini Misri akisema sisi tutaenda kucheza mpira, tutawaheshimu wapinzani wetu, lakini tutacheza ule mpira na maelekezo ya kocha yote ambayo tutayafuata. Hivyo tutategemea matokeo zaidi ya ushindi. Ikiwa mambo yamekuwa sana, basi tutarudi na draw. Hivyo Mbwana Samatta aliongea kwa confidence kweli kweli kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Uganda ambao unachezeka katika majira ya saa 10 huko nchini Misri. Kwa hiyo tutakuwa mubashara na usisahau kuwa karibu. Kikosi cha timu cha taifa cha Tanzania Taifa Stars ambayo inategemea kukipiga hapo majira ya saa 10 ya jioni. Wametoa lineup muda si mrefu tukimuona Feisal Salum akiwa ameanza, lakini kapteni kabisa kama bila kumsahau so mwingine Mbwana Samatta, lakini Simon Msuva na wengine wengi katika hichi kikosi ambacho kinaenda kupambana dhidi ya Uganda. Hivyo tutarajie mambo makubwa zaidi kukifanya huko Uganda na kutuwakilisha vyema. Lakini ukiacha na mchezo huo, watakuja tarehe 28, watakuja kumaliza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Uganda ambao tukiwa tupo nyumbani, hamasa zake zikianzia jana, tukiwaona wasemaji wa timu tatu akiwa Hemid Ally, Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe, nikimaanisha Azam FC, Simba lakini na Yanga, wakiwa wana hamasisha wananchi kusogea karibu na kuisapoti timu yao ya taifa kuelekea mchezo wao dhidi ya Uganda tarehe 28. Hivyo Watanzania wameshakuwa tayari wana hamasa kabisa na timu yao ya Tanzania kuiona ikifika ikipiga hatua zaidi, isiyo tu kuishie kwenye virabu, lakini iendelee mbele pia. Kwa hiyo tutarajia mambo makubwa Taifa Stars leo kutuonyesha, na lakini Mohamed Mbwana Samatta, kumlazi Mbwana Samatta amezungumza na vyombo vya habari huko nchini Misri akisema sisi tutaenda kucheza mpira, tutawaheshimu wapinzani wetu, lakini tutacheza ule mpira na maelekezo ya kocha yote ambayo tutayafuata. Hivyo tutategemea matokeo zaidi ya ushindi. Ikiwa mambo yamekuwa sana, basi tutarudi na draw. Hivyo Mbwana Samatta aliongea kwa confidence kweli kweli kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Uganda ambao unachezeka katika majira ya saa 10 huko nchini Misri. Kwa hiyo tutakuwa mubashara na usisahau kuwa karibu na chaneli yako hii ya One Touch TV, tutaposti magoli yote ambayo yataingia nyavuni. Hii bwana, hii ni One Touch, lakini usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapa, unaitakia ushindi Taifa Stars kwa magoli mangapi? Au unafikiri Taifa Stars itaweza kushinda hii leo dhidi ya hao Uganda the Crane? Bwana, hii ni One Touch. Kikosi cha timu cha taifa cha Tanzania Taifa Stars ambayo inategemea kukipiga hapo majira ya saa 10 ya jioni. Wametoa lineup muda si mrefu tukimuona Feisal Salum akiwa ameanza, lakini kapteni kabisa kama bila kumsahau so mwingine Mbwana Samatta, lakini Simon Msuva na wengine wengi katika hichi kikosi ambacho kinaenda kupambana dhidi ya Uganda. Hivyo tutarajie mambo makubwa zaidi kukifanya huko Uganda na kutuwakilisha vyema. Lakini ukiacha na mchezo huo, watakuja tarehe 28, watakuja kumaliza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Uganda ambao tukiwa tupo nyumbani, hamasa zake zikianzia jana, tukiwaona wasemaji wa timu tatu akiwa Hemid Ally, Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe, nikimaanisha Azam FC, Simba lakini na Yanga, wakiwa wana hamasisha wananchi kusogea karibu na kuisapoti timu yao ya taifa kuelekea mchezo wao dhidi ya Uganda tarehe 28. Hivyo Watanzania wameshakuwa tayari wana hamasa kabisa na timu yao ya Tanzania kuiona ikifika ikipiga hatua zaidi, isiyo tu kuishie kwenye virabu, lakini iendelee mbele pia. Kwa hiyo tutarajia mambo makubwa Taifa Stars leo kutuonyesha, na lakini Mohamed Mbwana Samatta, kumlazi Mbwana Samatta amezungumza na vyombo vya habari huko nchini Misri akisema sisi tutaenda kucheza mpira, tutawaheshimu wapinzani wetu, lakini tutacheza ule mpira na maelekezo ya kocha yote ambayo tutayafuata. Hivyo tutategemea matokeo zaidi ya ushindi. Ikiwa mambo yamekuwa sana, basi tutarudi na draw. Hivyo Mbwana Samatta aliongea kwa confidence kweli kweli kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Uganda ambao unachezeka katika majira Ya saa 10 huko nchini Misri. Kwa hiyo tutakuwa mubashara na usisahau kuwa karibu na chaneli yako hii ya One Touch TV, tutaposti magoli yote ambayo yataingia nyavuni. Bwana, hii ni One Touch, lakini usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapa, unaitakia ushindi Taifa Stars kwa magoli mangapi? Au unafikiri Taifa Stars itaweza kushinda hii leo dhidi ya hao Uganda the Crane? Bwana, hii ni One Touch.